Ya kanisa kuna makundi mawili, kuna walokole wapumbavu na kuna walokole wenye hekima. Manake ndani ya kanisa wapo watu watakaoenda na wapo watu pia watakaobaki. Bwana Yesu asifiwe. Ila kuna taarifa nataka niziongelee kidogo hapo. Ukweli Yesu anarudi kuja kulichukua kanisa.
Amina.
Na habari za kwamba ni tarehe sijui 20 na ngapi, 23, 24, 25, ikiwa hiyo siku sawa, ikiwa leo sawa, ikiwa kesho sawa, lakini kwamba nyakati tulizomo ni nyakati za Yesu kuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni nyakati za Yesu kuja kulichukua kanisa. Ijapo ukisoma Mathayo 24, Biblia inasema mitume walimfuata Yesu wakamwambia kuja kwake mwana wa Adamu kutakuwa vipi na itakuwa ni lini? Yesu akajibu akawaambia, hakuna ajuaye siku wala saa. Sasa nabii anayetoka na tabiri siku kidogo anakuwa anachengana na Bible. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inasema hakuna ajuaye siku wala saa atakapokuja mwana wa Adamu, wala malaika wala mwana wa Adamu mwenyewe ajui, isipokuwa Mungu mwenyewe. Lakini hata kama hatokuja tarehe 23, 24 na 25, still anaweza kaja leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe kitu kimoja unapaswa kukifahamu na kukikumbuka kwamba tuko nyakati za mwisho.
Amina.
Muda wowote tarumbeta inalia.
Amina.
Na mnaonaga kwenye TV sijui tu watu wanarekodi namna Yesu alivyokuja, hakutokuwa na kitu kama hicho. Biblia inasema itakuwa ni kufumba na kufumbua. Yaani kama hivyo unavyopiga hivi jicho lako, ndivyo unyakuo utakavyokuwa vile vile. Kwa Yesu yaani ghafla tu watu kama hapa tuko wote hivi, ghafla tu unapotea. Yaani wala hata utaonekana unapaa. Tunaongea tuko pamoja eh?
Amina.
Wala utaonekana unapaa, ila ghafla tu utapotea, cha, hautaonekana tena. Ndio hapo matangazo yatakuwepo na nini na nini. Sasa kuna mahubiri nimekuwa nikisikia watu wanatishia watu, wanasema tutafika nyakati ambazo hakuna kuuza wala kununua bila kupigwa chapa ya mnyama. Lazima tupigwe chapa ya mnyama, lazima tutapitia mahali fulani pagumu sana. Mimi siamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ikiwa Roho wa Mungu bado yuko hapa, hatuwezi, mpinga Kristo hawezi kujifunua.
Amina. Amina.
Tayari yupo na anaandaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini habari za kujifunua kwake bado. Atajifunua pale kanisa litakapokuwa limeondoka. Mnaona watu wanatutukana sisi wao warokole, maombi maombi maombi, vitu gani? Sisi ndo tumeitunza hii dunia. Sisi ndo tunafanya ulimwengu bado uwe na ladha.
Amina.
Huo ndo ukweli. Yaani wanatutukana sisi, wanatuona sisi hatuna maana, lakini sisi ndo tunafanya hivi unavyoona ulimwengu bado umetulia, ni kwa sababu ya Mkristo mmoja, ni kwa sababu ya mtu mmoja anayemwamini Mungu bado yuko hapa duniani.
Amen.
Siku itakapofika Yesu amelichukua kanisa, hali itakayotokea ni mbaya, hali itakayokuwa ni mbaya. Kwa wakati Yesu amekuja kulinyakua kanisa, atakapokuja kulichukua kanisa, hizi issue za tarehe wala nini mimi si mind nazo, ila mimi nacho mind ni kwamba Yesu anaweza kuja muda wowote, wakati wowote,
Wote.
ambapo watu hawatarajii Yesu anakuja. Atakapomaliza kulichukua kanisa, sasa wale watakaobaki, kwa sababu wapo watakaobaki. Ukisoma vizuri Biblia inasema kuna wanawali wapumbavu na wanawali wenye hekima, wote wanaitwa ni wanawali. Manake ndani ya kanisa kuna makundi mawili. Kuna walokole wapumbavu, nitumie lugha, na kuna walokole wenye hekima. Biblia inasema hao wote walikuwa ni waitwa wanawali, wanamsubiria bibi harusi, wanamsubiria bwana harusi, ambao Biblia inasema sisi ni bibi harusi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa manake ndani ya kanisa wapo watu watakaoenda na wapo watu pia watakaobaki. Sasa wakati ule Yesu amekuja kulichukua kanisa, wale watakaobaki sasa, baada ya Roho Mtakatifu kuwa ameondoka hapa, Roho Mtakatifu kuwa ameachia hii dunia kwa sababu yupo hapa kwa sababu yetu sisi. Manake atakapokuwa tumeondoka naye ameondoka, sasa Dunia wakati huo itaingia kwenye chaos, itaingia shida, polisi patajaa, watu wakitoa taarifa za kuuliza ndugu zao waliopotea, kwa wale wasiojua kwamba unyakuo umetokea. Ndio baada ya muda watu watakuja kufahamu kwamba tayari unyakuo umetokea.
Amina.
Sasa dunia wakati huo itakuwa ni chaos, na hiyo chaos itakayotokea ni vurugu. Dunia itakapotokea itagharimu miaka 7 ya hizo vurugu. Miaka 7 ya hizo vurugu ndo kifo, mauti hii unayoikimbia hii, hutaki kufa, itafungwa kwa muda. Kwa hakuna mtu yeyote ataruhusiwa kufa, yeyote. Hakuna atakayeruhusiwa kufa wakati huo. Na pale sasa ndo mpinga Kristo ataamka baada ya matukio yatakayokuwa yanaendelea, kwa sababu wakati huo Yesu ananyakuliwa. Imagine rubani, yani hakutokuwa na control yoyote. Imagine rubani ameokoka, alafu wakati huo Yesu anamchukua. Nyinyi mliomo kwenye ndege mnajua nini kitawapata? Mtapata tabu, lakini hamtokufa, kwa sababu mauti itafungwa. Hakuna atakayeruhusiwa kufa. Utavunjika mguu lakini hufi.
Amina.
Utachoma moto lakini hufi. Yaani utakuwa na makovukovu, maarama yote ya kuchoma moto, umeungua lakini hufi, na unasikilizia maumivu. Kwa wale watakaobaki, Yesu atakapokuja kulichukua kanisa. Wale ambao bado mpo bado mnasema bado nipo bado. Sio kitu ambacho nimekuja kusema na wewe, ila mimi ni mtumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kile ninachoamuliwa ndicho ninachosema.
Amen.
Sasa kutakuwa kuna kesi kila mahali. Dereva, imagine aliyekuwa anaendesha basi ameokoka, anatwaliwa. Unajua nini kitakachokuwepo hapo? Kwa dunia nzima itakuwa ni vurugu, mateso. Utaenda kwenye mlima, utauambia mlima ukuangukie. Utaenda polini, watu watakimbilia Serengeti, wataenda watawaomba simba wa wale. Unacheka, ni vitu ambavyo utavishuhudia. Watakimbilia, wataomba simba wa wale. Simba naye atakwambia na mimi natafuta wa kunila. Utajitupa ziwani, angalau hata ufe, ziwa litakutapika, litakukataa. Utaenda utasukuma jiwe, alafu utakaa chini, jiwe likuangukie, jiwe litakataa kukuangukia. Kwa sababu muda huo mauti itakuwa imefungwa kwa muda, na itagharimu miaka 7 hapa duniani ya hiyo mateso. Ndio ile sasa njaa itapiga, hakutokuwa na kununua wala kuuza bila alama ama chapa ya mpinga Kristo. Sisi hatuwezi kupigwa chapa ikiwa bado Roho Mtakatifu yuko hapa.
Amen.
Tuna muhuri. Sisi tulio wa kwake tuna muhuri tayari. Tuna muhuri tayari ambao tumeshapigwa. Hatuwezi pigwa muhuri wa pili. Tunao muhuri wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Sisi tulio wa kwake. Sasa sijajua wewe ni wa kwake, mimi si I don't know. Sisi tulio wa kwake tumepigwa muhuri, kwa hatuwezi wekewa muhuri wa pili ambao ni wa mpinga Kristo. Haiwezekani. Kwa mpaka tuwe tumeondoka ndo ule muhuri sasa wa kwake. Hakuna kuuza, yani ni sheria sasa. Itakuwa ni sheria ya dunia itawekwa. Ndio ile mnasikia New World Order. Mnaisikiaga kitu kama hicho eh? New World Order haiwezi fanyika hiyo ikiwa bado sisi tupo. Haiwezi. Kwa ndo ile sasa itawekewa system ya dunia nzima na itakuwa sheria, hakuna kuuza wala kununua bila alama ya mpinga Kristo. Kwa unataka kuajiriwa kazini lazima upigwe alama. Unataka kuuza lazima upigwe alama. Unataka kununua lazima upigwe alama. Sasa njaa itawauma wengi. Njaa inakuuma alafu hufi, cha kushangaza. Njaa inakuuma kiasi kwamba inakuuma mpaka unaona unakufa lakini hufi. Unaugua. Unasikia unaumwa mpaka maumivu, unaumwa kichwa mpaka unasikia kuchanganyikiwa lakini hufi. Hapo ndo mtu sasa anajisukuma anasema bora tu niende nitibiwe tu, sina namna. Ndio ili ukishaenda ukapigwa alama ya mnyama tayari biashara yako imeishia hapo. Wewe umekuwa mmiliki wa shetani, umemilikiwa na shetani, umekuwa wa kwake. Lakini kuna wale watakaostahimili mpaka mwisho.
Ambao nao pia wametengwa, watakaojiokoa kwa damu zao wenyewe. Usiseme nitabaki nitajiokoa kwa damu yangu mwenyewe. Neema peke yake imekushinda. Utaweza kumwaga damu wewe? Unakuja unachomolewa jicho moja, alafu wanaachana na wewe. Wanakuacha ni toino au nini, kipofu wa jicho moja, alafu wanaachana na wewe. Wanauliza bado unampenda Yesu, wanarudi wanakuchomoa jicho jingine, unakomaa hapo. Hivyo nasikilizia hayo maumivu kidogo tu. Sasa hivi ukikoswa hela umeshamwacha Yesu. Ukitukanwa kidogo umeshamwacha Yesu. Unaumwa ukiomba kidogo hujajibiwa umeshamwacha Yesu. Utaweza hayo mateso yale? Na nitawaambia ishara mbili au tatu ambazo nilizisoma na Roho wa Mungu pia alinisaidia kuzifahamu, zinazoashiria Yesu akija unaweza ukauona ufalme. Hizo ishara kama una, kanywe bia mwanangu. Kunywa tu bia, kunywa afu sinywe moja, kunywa baa nzima. Amen. Kunywa bia mpaka uchoke. Simu mko mnataka kuzima, mnaenda huko nje. Amen.
Amina.
Nitakutajia hizi ishara tatu. Unaona kanisa lilivyotulia hivi, napenda. Haleluya.
Amina.
Nitakutajia ishara angalau tatu ambazo zinaonesha kwamba utaenda ama utofanyeje? Utaenda.
Mtoenda.
Sasa pale mpinga Kristo ndo atakuja kutuliza dunia na waambia sasa nimekuja kuleta amani. Ndo atakuja na sheria zake sasa. Atakayenikubali mimi akaondoka na mimi nitampa milki. Sasa watu wengi watajisalimisha kwake, watamwamini na watamwabudu na kumsujudia. Ndo hapo watakuwa na kura chapa ya mnyama, kuna moja ya mkono nyingine ya uso. Ndo sasa yani wewe tayari umekuwa registered ni wa jehanamu. Na ukishapigwa hiyo chapa ya mnyama ubadiliki tena. Kwamba nitapigwa labda baadaye nitajificha nitabadilika tena. Hamna kitu kama hicho. Kuna mtu kwa akili yake ya kawaida anaweza kuwaza nitaenda polini. Hamna issue ya poli. Huko nyoka nako wataamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watakutimua. Yaani hakutokuwa na utulivu wa aina yoyote. Kwa wale watakaomwamini mpinga Kristo ndo utulivu angalau utaonekana. Na hapo ndo atawadanganya wengi ya kwamba yeye ni Kristo amekuja kuwaokoa na hayo mateso ambayo wanayapitia, na wengi watamwamini na watapotea. Lakini wale ambao wamesimama na Yesu kweli kweli katika nyakati hizi ndio watakao uona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.